Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillahi wa ba'd. Ni barabara ya Malindi Mombasa, tunaelekea katika eneo la Kilifi kwa minajili ya kufikisha mzigo ambao umetoka kwa maufti wetu au kwa kikundi cha maufti wetu ambao wanajiita Almu'tasimin kutoka katika eneo la Ireland, UK na Amerika. Mzigo huu umefikishwa katika ofisi yetu kupitia shekhe wetu Sheikh Yusuf Abdi, ambaye yeye ilikuwa awe na sisi katika safari hii, lakini kwa sababu ya dhuruf na madarsa na mihadhara alionayo katika misikiti mbalimbali hakuweza kuwa na sisi. Ni mzigo ambao unaweza kulisha familia takriban 73, lakini katika eneo hili la Kilifi tumebeba mzigo wa kulisha familia 40, na mzigo mwingine uliobakia inshallah tutaangalia sehemu nyingine ambazo ziko karibu na eneo la Mombasa na tutaweza kuufikisha kwa wale ambao wanaostahiki. Alhamdulillah, tushafika katika eneo la Kilifi na tayari ule mzigo ambao tulikuwa tutarajia tutaufikisha katika eneo kama hili tayari tushaufikisha. Mzigo huu ambao ni chakula umetoka kwa kikundi cha kina mama ambao wanajiita Almu'tasimin, kikundi ambacho kimetoka katika eneo la Ireland, UK na Amerika. Kikundi kama hichi ndicho ambacho kimeweza kutuletea amana kama hii kupitia Sheikh Yusuf Abdi.
Hapa ni Kilifi Mnarani kwa mzee Abdul Qadir Abubakar maarufu mzee Shebakari. Hapa ndio nyumbani kwangu na msikiti uko hapo eneo la hapo kwa nyuma. Na tuliwaambia Ustadh Yusuf nalipiga simu kutoka jana, akaniambia kuna chakula kitakuja na ufanye kama vile kawaida yetu tunaofanya. Mara nyingi huwa analeta chakula na tukagawanyia jamaa. Tukawaandika wale watu ambao kwamba ndio wanastahili kupata chakula, tukawaandika kwenye listi, wakaja asubuhi, lakini wengine chakula kimechelewa wakarudi. Kwa hivyo hakuna wasiwasi, hii chakula hapa sasa tutawagawanyia hawa ambao kwamba wapo, na wengine nao tumeshawapigia simu watakuja kubeba chakula chao. Ahsantum wa jazakumullahu khair. Sababu hiyo hii nini yenu Mwenyezi Mungu atawachilia katika hasanati zenu, atawachilia katika akaunti zenu inshallah, na mtakwenda kuzipata katika nini waliotoa na waliotumikia vile vile, Mwenyezi Mungu atawajazi khair inshallah. Jazakumullahu khair.
Na chakula hiki kwa jumla ambacho tumetumiwa na kina mama wetu kama hawa ni chakula cha kulisha familia 73, lakini hiki ambacho tumekuja nacho katika eneo hili la Kilifi ni chakula cha kulisha familia 40. Na nakariri kuambia hususan wale ambao mara nyingi huwa wakiniulizia mbona hatumuoni Sheikh Yusuf katika project zenu, ni kuwa Sheikh Yusuf yeye ana shughuli nyingi, ana dhurufi nyingi, ndio maana huwa yeye hamumuoni katika project kama hizi, lakini bado Sheikh Yusuf yuko na sisi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Unachokuongezea?